Mgomo wa wahadhiri unaoendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja huenda ukasitishwa baada ya mazungumzo kuonyesha ishara ya maelewano kufuatia hatua ya serikali kukubali kulipa deni la shilingi bilioni 7.9 inayodaiwa na wahadhiri. Aidha, serikali imetangaza kulipa fedha hizo ndani ya awamu mbili, huku katibu wa muungano wa UASU Constantine Wesonga akieleza kuwa wana mpango kufanya kikao kutamatisha mipango hiyo kabla ya mgomo huo kusitishwa rasmi.
Initially they wanted to pay this in three phases. We have narrowed down to two phases. We are going to consult our members, and the government is also going to consult. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. But for the students, there's no need for you to go to the road to destroy Kenyans' property. Stay calm.
Wasiwe na wasiwasi, tukiweza kupewa nafasi tutasuluhisha mgomo ambao umekuwa ukiendelea. Kwa sasa hivi mgomo bado waendelea.
Naam, bila shaka na sasa tuelekee Kisumu ambapo katibu wa